Mimi naitwa Kasibongele Mabula Musa, ni mzaliwa wa Mwanza, niko hapa Rombo nikitoa tiba asilia. Mnamo tarehe 13 alikuja mwenyekiti na mtendaji wa kijiji kuniletea barua ya wito kwa mkuu wa wilaya. Sikujua sababu, nilibidi nitii wito nikaenda. Tarehe 18, tarehe 17. Tarehe 17 nilipofika nikamkuta mkuu wa wilaya akaniambia uje kesho ambayo ni tarehe 18. Nikaenda. Nilipofika nikamkuta mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji na kuna mtu ambaye tulikuwa tumeitarifiana kidogo, nikamkuta pale, nikashangaa. Baada ya muda nikaitwa ndani. Nilipofika ndani kwa mkuu wa wilaya mimi nikatolewa nje, wakabaki wao ndani. Baada ya muda nikaambiwa njoo. Kufika nikapewa barua ya kupewa siku 4 ya kuondoka wilaya ya Rombo. Na huende ikawa sababu ya huyo mtu tuliokuwa tumeleteana tatizo ikawa ndio sababu ya kufikia hatua mimi kunipa barua ya kuondoka hapa. Nikajaribu kumueleza mkuu nijieleze, akakataa, akasema sitaki maelezo, ninachotakiwa wewe ni kuondoka. Nikamwambia mimi nimelima mashamba na mashamba hapo nimelima mashamba mawili sijavuna mazao. Akaniambia sitaki kujua, kinachotakiwa wewe ni kuondoka. Hakutaka nijieleze. Na mpaka sasa hivi sielewi.
Labda huyo mtu ambaye unadai kwamba mlitofautiana vipi na kwa sasa imefikia wapi?
Mpaka sasa hivi hiyo kesi iko mahakamani. Na alikuja mwenyekiti na mtendaji kuniambia kwa nini nimeshtaki, niachane na hiyo kesi. Nikashangaa. Kwa hiyo huende inaweza kawa ndio chanzo. Nashindwa kujua mazao yangu ambayo kwa mashambani nikiondoka kwa siku 4 nitamwachia nani na itakuwaje? Nashindwa kuelewa. Naomba Mheshimiwa Rais anisaidie hili. Familia yangu inategemea hayo mazao, ndio chakula ninachokitegemea na inanisaidia pia kulea watoto wangu na kusomesha hapo hapo.
Kwani labda wewe usiende huko ambapo umetakiwa kwenda na unaendelea tu kung'ang'ania kubaki hapa, mbali na hizo changamoto zingine ambazo unadai zipo?
Mimi sing'ang'anii, isipokuwa hawajanitendea haki. Pia mimi ni Mtanzania, mimi sio mkimbizi. Hawezi kunipa siku 4 kuondoka. Mimi sio mkimbizi, sio mwizi wala sio muuaji. Kuna kitu kinachoendelea ndani yake hapo. Kwa sababu nikirudi kufikiria yule mtu ambaye kwa tumekwaruzana naye nimemkuta kwa mkuu wa wilaya na mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji, wakanifukuza ndani, wakabaki wenyewe. Baadaye ndio naitwa nikapewa barua bila kujieleza.
Katika nyumba hii unayosema kwamba unaishi na familia ama unaishi peke yako?
Naishi na familia na watoto 4 wanaosoma sekondari na mmoja yuko primary. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikiondoka hapa sijui hatima itakuwaje, familia yangu itaishije. Naona kama mimi nabaguliwa, sio Mtanzania na mimi ni Mtanzania. Huu ni uonevu ndani ya nchi yangu, naonewa kwa mtu mwenye cheo au kwenye mtu mwenye uwezo kwa kutamka bila kulifikiria au bila kutafakari, anaamua tu. Naomba Mheshimiwa Rais anisaidie kwa hili jambo. Kama ni haki Mtanzania kunyanyaswa ndani ya Tanzania na sijavunja sheria na tuhuma zinazokuja si kweli, na kama mimi ni mvunjifu wa amani ningechukuliwa sheria.
Kwenye barua inadaiwa kwamba wewe unapiga ramli chonganishi. Labda kwenye hili, labda kwa nini wanasema hivyo?
Si kweli, mimi sipigage ramli na wala ramli sijui. Nashangaa kwa sababu mimi sigombani na mtu, mimi niko busy na shughuli zangu.
Na hapa uko kwa nani?
Hapa nipo kwa ndugu Gido Edes Shirima, na huyu bwana alinipa nyumba kwa mapenzi, kwa mapenzi, kwa sababu niko nao karibu toka nimefika hapa, na ndio aliyesababisha mpaka nikafika hapa na wengine. Kwa hiyo akanionea huruma kuliko nikatafute mahala pa kuhangaika, akaniambia kaa, hiyo nyumba haina mtu. Akaamua kunipa nyumba yake, na tukaenda mpaka ofisi ya kijiji tukaandikishana, nikapewa barua kutoka kijijini. Kwa hiyo naishi kama kwangu.
Mimi naitwa Gideon Edes Shirima. Mimi ndio mwenye mji huu ambao nimemkabidhi mzee anisaidie kuangalia hapa nyumbani kulingana na matatizo ambayo alikuwa hapa, na ndio mzee akanisaidia nikaamua kumkabidhi ili aweze kuniangalizia hapa nyumbani. Sina tofauti yote na mzee, Ni mtu wangu wa karibu sana na ananisaidia sana. Ni yeye alivyomwambia ende wilayani akanipigia simu, ndio nikamwambia kwamba utapewaje siku 4 za kuondoka na sio wao wamekukabidhi hapo ni kwangu.
Kipi hasa unatamani kifanyike kwenye hiki hasa?
Yaani natamani tu ingetumika sheria ya kujua kwamba ni sababu za kumfukuza mzee ni nini na ni uonevu, maana kuna mtu ambaye alimpiga na kesi iko mahakamani. Sasa naona ndio chanzo hicho, wale watu wameungana na mwenyekiti wanataka wamtoe mzee ili asiweze kufuatilia mambo yake ya kesi na mambo yake ya mashamba yake yako hapa. Na mzee sio mtu mbaya, ni mtu mmoja mzuri tu tena sana. Hamna mtu ambaye hajui.
Ni kwamba huyo jamaa ni anajiita mganga wa kienyeji. Sasa mganga wa kienyeji lazima uwe na utambulisho, uwe na leseni ya uganga, uwe na vibali. Sasa yeye alipewa vibali lakini vilisha expire mwaka 2015. Kwa hiyo tulichomwambia ni kwamba kwa vile wewe kwako ni Mwanga, hebu rudi Mwanga utafute hivyo vibali, ukisha vipata ndio uje Tarakea kufanya hizo shughuli zako za kiganga.
Kuna barua tumeiona lakini iko tofauti.
Yaani ndio hiyo ninachokupa kwamba hicho ndio kinavyotakiwa. Yeye amekuonyesha ana vibali vya kufanya uganga, si yeye anakwambia ni mganga. Akatafuta hivyo vibali. Kama amekaa kama mkulima basi alime, asifanye shughuli za kuagua watu bila kuwa na vibali. Sasa kama yeye kama anaweza aje ajikomiti kwamba mimi sitafanya uganga kwa sababu sina vibali, sasa nalima.
Awe na vibali.
Ziko tuhuma. Kwanza kabla ya hapo nilishamuita mtendaji, nilishamuita mwenyekiti wa kijiji, nilishamuita mtu wa tarafa kuhusu tabia za huyo bwana. Kwa hiyo viongozi wote hao wanasema huyo kwa kufanya hizo shughuli za uganga bila kuwa na vibali kwanza ni kosa, na yeye anajua hilo ni kosa. Hili taifa Mheshimiwa Samia analiongoza kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Hakuna sasa mtu mwingine anayeweza kuwa ndani hapo anafanya hivyo vitu bila kutumia taratibu hizo, italeta vurugu.